Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, ni mwenu Sheikh Muridi wa Kenya. Nakuombeni mlike, mshare na kucomment katika channel yangu hii pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya. Leo ndugu yangu nataka nikupe faida. Kuna watu ambao wanataka kutazamiwa mambo yao, vitu vyao, yani nyota zao wanataka kutazamiwa, mambo yao wanataka kutazamiwa. Na hili darasa nimelitoa sana katika YouTube yangu, kwa maana tumeanza Abul Ma'shar al-Falaki, kwanza kufundisha Abul Ma'shar al-Falaki ingawa hatujamaliza, lakini pia tukaja tukafundisha kitabu kingine ambacho ni Majmu'atu Satul Khabari, lakini pia tulipomaliza tukaenda katika vitabu vingine vya Shekeli, lakini inshallah biidhnillahi tabaraka taala, na bado hatujakwenda kumalizia. Kwa hivyo tutakuja kumalizia haya masomo ya falaki kwa ujumla biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini tumefundisha mambo mengi sana utabiri, na tukafundisha masala ya nyota. Lakini pia wewe ndugu yangu Muislam ambaye unaharibikiwa na mambo yako, kila unachotaka kukifanya hakifanikishwi, kwanza kabla ya kufanya chochote, hebu jichunguze wewe mwenyewe. Mimi kuna kitu gani ambacho nikikifanya mimi sifanikiwi, sababu inakuwa ni nini? Au mfano nataka kujenga sehemu, lakini una shaka hii sehemu yangu itadumu ama haitadumu. Kwanza unatakiwa utazamiwe mambo yako wewe mwenyewe, utazame, je, mwili wako uko msafi na sehemu ambapo nataka kujenga pako sawa, na mambo yako yataenda vizuri katika biashara zako. Unakuta biashara zako wewe umeweka biashara kibiashara, wateja hawaji kabisa, lakini unashangaa kwa nini wateja hawaji? Ni kwa sababu wewe mwenyewe kwanza hiyo sehemu ulipoijenga hujifanyia visomo. Kuna visomo maalum ambayo ya hilo eneo lako ambalo umelijenga linasomewa visomo hivyo. Baada ya visomo unawekewa mvuto wa biashara, basi unakuta mambo yote yanakuwa mazuri. Lakini pia inawezekana wewe ni mtabibu, lakini wateja kwako hawaji, ni kwa sababu wewe mwenyewe kwanza hujajichunguza. Je, una manuksi ya namna gani? Una vitu vya namna gani? Unafeli wapi? Basi hivyo ndio vitu ambavyo vinafaa uvichunguze. Lakini pia unaweza ukaona wewe unaenda safari, kila unapopanga safari, safari na kwa nzito haiendi. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe kwanza hujajitazama. Kwa hivyo ninachokuhusia, jitazame nyota yako, tazama nafasi yako jinsi ilivyo, na jitazame wewe mwenyewe namna gani unaweza ukafanya kitu kikawa watu wakawa wanakusikiliza. Mapenzi katika familia, siku hizi kuna familia zinaharibikiwa sana, yaani unakuta familia watoto hawaeleweki, mke haeleweki, mama haeleweki, yani watu wote hawaeleweki, nyumba hazina baraka kabisa. Hii ni kwa sababu ya matatizo yamewakabili ulimwengu. Lakini tunasema usikate tamaa ukiona hivyo, tufuatilie. Namba zangu za simu ni 0799 92 0792093375, utanipata kwa WhatsApp. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo ukinitafuta mimi ndugu yako naweza nikakusaidia kwa hali na mali. Sawa ndugu yangu. Lakini pia nimekushauri kuna vitabu ambavyo kuna nyiradi zimewekwa kama nyiradi 47. Kuna kitabu ambacho kinaitwa Dua za Kuondosha Matatizo Mbali Mbali. Wewe kwa tatizo lako lolote uliokuwa nalo, biidhnillah tabaraka taala linatatuka kabisa. Lakini wewe kwa kuwa hutaki kufuatilia na hutaki kufuatilia mambo yako jinsi yalivyo, ndio maana unaharibikiwa kwa haraka. Kwa hivyo ukitaka kutazama nyota yako, ukitaka kutazama mambo yako, ukitaka kutazama wewe mwenyewe nafsi yako, kuna kitu gani kinakudhuru, kina kitu gani ambacho kinakusababisha mambo yako yasiende, hebu tufuatilie na sisi tukwambie. Lakini pia hata katika mji ambao uko hapo, kama unajua kuna ustadhi anaweza kukutazamia mambo yako vizuri, unaweza kaenda kwa kama shekhe ambaye ana uwezo kutazamia kwa haki kabisa, akakwambia unasumbuliwa na hiki, basi muendee akusaidie, kwa sababu elimu ni bahari. Ima ukishindwa, njoo kwetu biidhnillahi tabaraka taala, tutakutazamia popote pale ulipo, nchi yoyote ulipo. Lakini dua ambayo nimekusudia leo kukufundisha ni dua ya nyota, ya kusafisha nyota, yani kufungua nyota iliyofungwa kichawi. Utafanyaje ili kuifungua? Utakaa wakati wa isha, salatul isha. Baada ya kusali salatul isha utasoma Yasini mara 21. Yasini mara 21 isome tu. Kama hujui utatafuta tukusomee. Sawa? Kwa nini tunasema tunapenda sana kuisoma, yani kusema kufungua nyota? Una uwezo wewe umelala ndugu yangu Muislamu, lakini katika kulala kwako basi unaweza ukaona unaota ndoto polisi amekupiga pingu, unaota ndoto unapigana na wanyama, unaota ndoto unakimbizwa na wanyama, unakimbizwa, unaota ndoto za majini majini. Hivi ni kwa sababu nyota zako zimefungwa. Sawa? Haya, inshallah biidhnillah, leo nimekusudia hili na kwamba ulike, ushare na kucomment katika channel yangu pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu.
Namba zangu za simu kama nilivyokueleza, na ukitaka kunipigia kwa contact kwa ajili ya vitabu, kwa ajili ya maswali yote, basi nifuatilie kwa 07 36 58 89 87 na 0792093375. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.